Yatakiwa tujuane Waislamu, yataka tuelewe ni jambo gani twafanya kwa ajili gani.
Mm.
Ajili ya kuwekwa Idul Fitri ni kwamba Mungu ametoa ruhusa kufunga basi. Kufunga Ramadhani ni nguzo ya Kiislamu, lakini ni ayaman maadudat, ni siku maalum. Zile siku zikisha, siku ya mbele yake inaitwa siku ya Eid, siku ya furaha. Shaelewa? Siku ya furaha, furaha ya kwanza ni kwamba tutakula.
Mhm.
Hata program vile ilivyopangwa ni kwamba ndio misikiti imejiwekea tu saa mbili, saa mbili, saa mbili, saa mbili, saa mbili. Idi ya hii ya fitri yatakaisongezwe mbele kidogo, kwa sababu iwawezeshe wenye kutoa kuwafikia wenye kupewa.
Oh.
Ushafahamu? Ndio shughuli zimekuja nyepesi, lakini wanaotaka kupewa Idi wewe huna namba zao. Ikuwa na mmoja wawili, na pengine katika familia yako zaka ya mali anatoa yule mtu mzima peke yake.
Mm.
Ushafahamu? Kwa namna hii au nyingine, labda kuwe kuna mali ambayo yafanya biashara, yanapata faida ya watoto, ni urathi wao, masala mengine. Lakini mara nyingi ni wale wanajua watu gani watawapa, watawapanga ni kina nani, kina nani. Lakini Idul Fitri tusifanye ile aibu inayofanyika katika miji yetu.
Mm.
Ukaona maskini wenda mbio, wapelekwa mbio na kwenda kunyosha na kwenda kufanya foleni katika majumba za matajiri.
Foleni.
Fanya Uislamu kwamba Idul Fitri waweza kutoa kuanzia usiku wa kuamkia Idul Fitri. Wafikie watu, wafikie watu. Na yataka ujaribu kumuonesha Mwenyezi Mungu juhudi zako, umenunua chakula mapema. Kuna watu tofauti tofauti.
Mhm.
Kuna mtu uwezo anao, kuna mtu uwezo utakuja siku ile, kuna mtu uwezo umekuja jana. Almuhimu ni vizuri kuwapa watu chakula.
Mm.
Kuna kipimo maalum cha kisheria, utatoa kama ilivyotangazwa.
Mm.
La si hivyo, ni mambo ya kwamba umekundukiwa na pesa badala ya chakula, yafaa pia kuwapa watu, lakini ni lazima, ni wajibu kwa dini hii wapate chakula hicho au pesa hizo kabla ya kuswali salatul Eid.
Mm. Mhm. Mm.
Kuna wale saa kutoa fitri akatoa saa 4, saa 5, mambo ya mpango ni huo.
Mm.
Ushaona watoto wanatolewa Idul Fitri, inatolewa ya watoto, inatoa watu wazima, inatoa hivyo.
Mm.